Nyuma yangu ni sehemu ya shughuli ambayo inafanyika kama sehemu ya makabidhiano baina ya wadau wa maendeleo waliokuwa wakitekeleza mradi wa Boresha Lishe ambao ulikuwa unafadhiliwa ama unaendeshwa na shirika la WFP. Ni mradi ambao ulikuwa ukitekelezwa katika wilaya ya mkoa wa Singida kumradhi, na mkoa wa Dodoma, kwa maana ya mikoa miwili. Mradi ambao umetekelezwa kwa muda wa miaka 5 na sasa wakati umefika ambapo wahisani hawa ama watekelezaji wanaukabidhi rasmi kwa serikali na mamlaka zake ili waweze kuendeleza. Kikubwa ambacho kinatazamwa kama mafanikio katika utekelezaji wa mradi huu ni pamoja na sehemu ya utafiti ambao unaendelea mpaka sasa, ambapo watafiti kutoka chuo cha kilimo cha SUA na watafiti kutoka chuo cha sayansi na tiba cha Muhimbili wanatafiti virutubisho muhimu ambavyo vinatakiwa viwepo kwenye chakula ama lishe bora. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira, Vijana na Walemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama ndiye aliyepewa heshima kubwa kabisa ya kukabidhiwa mikoba yote, ambapo sasa wahisani au watekelezaji wa mradi huu wanapoondoka na kukabidhi kwa mamlaka ya serikali.
Hatuna haja ya kuchelewa kwenye jambo hili tena. Lilikuwa kwenye program iliyokaa miaka 5. Salamu ziwafikie TFNC, salamu ziwafikie TBS, salamu ziwafikie MUHAS, salamu ziwafikie SUA. Tunataka mwongozo huu. Ofisi ya Waziri Mkuu inataka huu mwongozo. Mwezi wa 7 tupate huu mwongozo uanze kutumika nchi nzima ya Tanzania. Na ninawaambia ndugu zangu Wanachamwino, kwa niaba ya Watanzania wote, mwongozo huu utatuondoa kwenye tatizo la udumavu kwa kiasi kikubwa sana. Tujenge tu tabia na tutafanya kampeni, na mimi nitaongoza kampeni ya kunywa kikombe cha lishe cha uji asubuhi. Ni rahisi tu.
Ili kuweza kuiboresha lishe kisawasawa, mradi wa Boresha Lishe uliamini lazima wananchi au jamii iwe imara kiuchumi. Ndio maana nyuma yangu hapa utaona ni SACCOS ambayo inawezesha wananchi kukopa, kuwekeza, lakini kwa upande wa pili hapa utaona kuna karakana ya cherehani. Kwa maana kwamba jamii katika eneo hili ina uwezo wa kujiimarisha kiuchumi kupitia shughuli mbalimbali. Lakini pia mradi ulitoa baiskeli kwa mabalozi mbalimbali ambao watapita maeneo mbalimbali ya vijiji wakihimiza juu ya swala la lishe bora kwa watoto na jamii kwa ujumla.
We have planted the Boresha Lishe seed in these 4 districts and let this seed germinate and in all corners of the community and especially those not yet reached.
Tunashukuru kwa kupewa mashine za viwandani na sisi kuwa wa kwanza kupata mashine za viwandani wilaya ya Chamwino, na hivyo kuwezesha na sisi wanakijiji kumiliki viwanda na kutengeneza ajira.
Katika shughuli hii ya makabidhiano, halmashauri zilizofanya vizuri katika utekelezaji wa mradi huu ilikuwa haki yao kupata tuzo.
Lakini tuseme tu kwamba huu mradi hata kama tunaupokea, tunaupokea tukiwa na furaha na amani, na tunaahidi kuendeleza.
Haya ni mafanikio yanayowafanya WFP na serikali ya Tanzania kutembea kifua mbele, na sasa mradi unapokamilika ni dhahiri kuwa umeingia mikononi mwa Watanzania. Shughuli ya kuendeleza yale mazuri yaliyofanywa katika mradi huu sasa iko mikononi mwa Watanzania. Pengine tuwe na imani kuwa baada ya miaka 5, 7, 10 huko mbeleni, yale mema yote na mazuri yaliyopatikana hapa yatakuwa katika mikoa yote ya Tanzania. Mimi ni Projestus Binamungu. Hii ni Maelezo TV.